Okay, Rasco Sembo, umetuambia kwamba mahusiano yako bwana ni siri yako mwenyewe na hutaki watu wajue. Unajua bwana, wasanii wanakuwaga na mambo mengi sana, utakuta na mahusiano zaidi ya 100. Au wewe unaogopa kuwataja wapenzi wako ili wasije wakagombana?
Hapana, sio kweli, kwa sababu kama nilivyosema, unajua mimi mapenzi siyapi kipaumbele, unajua bana eh? Lakini pia ya mahusiano yangu mimi bana, sipendi watu wayafahamu, kwa sababu mimi napenda watu wafahamu sana kazi zangu, umeona bana. Na pia naweza nikasema labda tu mwanamke ambaye namuhitaji mimi bado sijampata, umeona. Kuna mwanamke mmoja hivi namkubali kubali sana, lakini sijawahi kuzungumza naye na uhakika naye pia hajui, umeona. Lakini bado kwa sasa hivi kwa na mahusiano, yani sijapata mtu sahihi wa kusema kwamba huyu nimekaa naye chini tumeongea, kwa sababu mimi nahitaji sana sasa hivi kufanya sana kazi kuliko kufanya mahusiano, kuongelea mahusiano au kufanya vitu kama hivyo. Mimi sasa hivi nataka kufanya kazi, yeah.
Lakini hapo umetuambia kwamba mahusiano yako ni pub na ni private.
Mahusiano yangu ni private. Yani unajua mahusiano ni nini? Unaweza ukawa hauna mahusiano au unayo. Kwa hiyo watu sitaki wajue kama ninayo sina, lakini watu nataka waishi hivyo. Umeona bana? Watu waishi hivyo tu. Yaani tuishi humo, watu waelewe kwamba mimi sina mahusiano au nina mahusiano, waishi humo kwenye question mark. Kwa sababu mimi sasa hivi nataka niongelee muziki, unajua eh? Niongelee muziki. Na hata kama nikisema labda, kwa sababu ni kweli hapa nyumbani unajua kuna wadada wengi tu wazuri. Umeona bana, wadada wengi tu wazuri. Kuna mwanadada anaitwa Miss Dablat, namkubali sana. Umeona, napenda lifestyle yake. Umeona bana.
Misi?
Anaitwa Miss Dablat.
Ni msanii?
Sasa sijajua kwa sababu mimi namuona sana mtandaoni, ila sijajua kama ni msanii au anafanya kitu gani, lakini naonaga tu posti zake na nini, namkubali the way nimemfollow, naangaliaga, sio mtu wa skendo skendo, sio mtu wa kiki kiki hizi, umeona bana, sio mtu wa kupublish vitu vya ajabu ajabu, ni mtu ambaye utakuta ana support vijana, ana support talent mpya, unaona kabisa ni mtu ambaye ana vitu vyake anafanya. So mimi napenda wanawake kama wale ambao hawana mambo mengi, umeona bana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali, lakini nafikiri hata yeye mwenyewe hajui na sijawahi kuongea naye wala nini, lakini nimemfollow na nafuatilia vitu vyake. Kwa hiyo hivyo.
Ukipata nafasi ya kukutana naye na kumweleza kile ambacho unacho kwenye moyo wako, utamweleza nini?
Sasa mpaka tukutane sasa.
Tuibie siri, huenda hapa anaweza kukuona.
Sasa mpaka tukutane, yani mpaka tukutane ndo, ila mimi nimekuelezea kwamba nakubali vitu vyake, nafuatilia na nini, umeona bana. Kwa hiyo kuhusu hivyo vitu vingine labda tukionana, ikitokea tukaonana, lakini hivyo umeona, namkubali tu, umeona, namkubali, lakini sio kwamba namkubali awe mpenzi wangu, ila namkubali yani the way ninavyoona lifestyle yake. Ni mwanadada fulani naona kabisa sio mtu wa maskini, sio mtu wa vitu vingi, yani naona kabisa ni mtu ambaye ana vitu vyake anafanya, yani ana support watu, unaona kabisa. Kwa hiyo yeah, hivyo naweza nikasema hivyo.
Anakufaa kuwa mke, wife material.
Sasa kwenye mapenzi ni kitu kingine na kwenye kumkubali kama rafiki ni kitu kingine. Mimi namkubali kama dada yangu, kama rafiki yangu ambaye nimemfollow, nafuatilia vitu vyake. Sasa kwenye mahusiano hivyo ni vitu vingine kabisa. Ila mimi ni mwanadada ambaye namkubali, na sio huyo tu. Kuna wadada wengi ambao mimi nafuatilia ambao wanafanya vitu vyao, umeona bana. Wengi tu ambao wanapambana. Wengi tu wapo akina Hamisa Mobetto, akina Irene Uwoya, wapo akina Gigy Money, wapo wengi tu ambao wanafanya vitu vyao na ni wanawake tu ambao ni wazuri, umeona bana. Lakini na wakubali sana kwa upambanaji wao, umeona bana, lakini sio kwa mahusiano.
Rasco, swali la kizushi, wewe unapenda wanawake aina gani?
Mimi bana, napenda mwanamke fulani hivi, yani awe Mnyamwezi, umeona bana. Yani nikisema awe Mnyamwezi, yani awe anajua kuishi lifestyle fulani ambayo mimi pia naiishi, aelewe lifestyle yangu ninavyoishi, na yeye pia aweze kuelewa nini ambacho nakiishi, si unanielewa? Mimi ni rapper ujue. Ehe, kwa hiyo kama ni rapper na yeye mwenyewe inabidi aelewe kwamba yeye ni rapper, ni real. Unajua bana, lazima awe real. Lakini pia awe ni mtu ambaye ni mshauri mzuri kwangu mimi, si unanielewa? Awe ni mtu ambaye ananishauri vitu vizuri vya kuweza vya kimaendeleo zaidi, si unanielewa? Lakini pia awe mrefu.
Hapo.
Hapo hapo bwana, mwingine atakwambia kwamba anataka mwanamke wa aina fulani hivi eh. Mimi nataka hayo hivyo vigezo hadi yani vigezo ambavyo vinakuvutia kwa mwanamke, hivyo ndio ninavyotaka, mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, hivyo ndivyo nataka mimi.
Hey, yeah. Awe mrefu, asiwe mweupe sana, yeah, asiwe mweupe sana. Awe tu rangi fulani tu, hata maji ya kunde. Umeona bana eh? Ehe, kama ni mweupe mweupe kidogo, sio ile anawaka sana ile, yani mpaka hata ukiwa unatembea na mtu barabarani anaangaliwa yeye, tunajua. Ehe, awe ni ambaye amejajaa. Unajua mimi napenda yani mimi na Konde Boy hatupishani sana.
Napenda mitulinga.
Awe anao yani, umeona? Ehe, lakini pia awe na IQ. Yani awe na akili ya kujiongeza, awe ni mtu smart hivyo yani.
Okay, sasa ana akili lakini huo mtulinga hana.
Ah, sasa hapo ndo tunapishana yani, hapo ndo tunapishana. Umeona, Mungu hawezi kukuletea kitu ambacho ukitaki. Yani nakwambia ukweli. Ukiona umepata kitu ambacho ukitaki, ujue tu hautodumu nacho. Umeona, lakini Mwenyezi Mungu anakuletea kitu ambacho wewe mwenyewe unakifeel, unakipenda. Ndio maana unaweza ukapambana kwa vitu vingi lakini ukaja ukafanikiwa katika sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa hata na mahusiano ukaona unaachana huyu, unaingia na huyu, unaachana naye, unaachana naye, lakini kuna siku utakutana na mtu huyo ambaye utaona yeah, na yeye mwenyewe atasema yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri hivyo.
Kwa hiyo hapo nataka utuambie kwamba mwanamke ambaye hana mtulinga wewe hana nafasi kwako.
Ah, kiukweli niwe tu muwazi. Mimi napenda awe na mtulinga.
Hivi kwa nini wanaume wanapendaga wanawake wenye
Sasa siwezi kujua. Kila mtu ana chaguo lake. Kwani unataka kuniambia ambao hawana waolewi? Eh? Hawana wapenzi? Kwa kila mtu ana chaguo lake. Kwa mimi chaguo langu ndio hilo. Sasa unataka kunilazimisha nichague chaguo lingine ambalo mimi sio chaguo langu kweli?
Lakini wanaume wengi mnapenda wanawake wenye mishepshepe.
Mimi napenda binafsi, napenda.
Na hadi sasa hivi Rasco Sembo ushaitoka na wanawake wangapi kimahusiano?
Ah, jamani. Sijui watatu. Watatu.
Watatu.
Wanne huyo sikufanya naye chochote. Yaani nao kuambia watatu ndio nimefanya nao. Wewe wanne sikufanya naye kabisa baada ya kugundua hatuelewani, kuna vitu hatuendani yani, unajua eh? Lakini hivyo.
Ushawahi kumfumania mwanamke?
Mimi yani kumfumania vipi, live hivi au wapi au kwenye message au
Popote pale.
Aye, kwenye message nishafumania. Nishafumaniwa hadi nishafumania, lakini pia nishai kupigiwa simu yuko sehemu fulani, nishafumania pia kama mara mbili. Yeah.
Na ilikuwaje siku hiyo?
Sasa mimi kwangu kama mimi unajua mimi mahusiano sio mtu wa kuyapa kipaumbele sana. Yaani kwamba yanitawale kiasi fulani nifikie hata hasira za kufanya kitu kibaya, hapana. Mimi waga naona okay sawa. Unajua kwenye maisha mimi najifunza vitu vingi. Ukiona kitu hakina mwelekeo mzuri, unaachana nacho, unapambania kitu kingine, kwa sababu mahusiano sio vita. Umeona, mahusiano ni kuenjoy, kufurahi. So kama ni kuenjoy na kufurahi, kwa nini sasa tufikie hatua mbaya? Mimi of course naumia kama binadamu, lakini sijawahi kuwa ile kitu kikaniingia sana mpaka kikanibadilisha akili yangu ya kusema kwamba labda nashindwa kufanya kitu fulani kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu naumia. No.
Ni kiasi gani ambacho ulishawahi kumuonga mwanamke?
Mimi hiyo siri yangu bana.
Tuambie milioni, 10,000, yoyote ile.
Mimi unajua mahusiano yangu mimi waga nikiwa nayo, yani waga siongi. Yani waga siongi. Na mimi nimekuwa na mahusiano machache sana tangu najua mapenzi. Kwa hiyo naweza nikasema sijaonga sana kwa kweli. Ila nilikuwa nakaa na mwanamke napendana naye, tunasapotiana, lakini sio kumuonga kufanyaje, hapana, kwa sababu pia hata kali yangu ya mahusiano sio kusema kwamba ni ina muda mrefu sana kwamba nimeanza, hapana. Nimekuwa na watu wachache, ndio hao hao ambao labda nitakao naye nitaonga labda zaidi.